Ninaitwa Dr. Chris Mauki na kama ilivyo ada katika channel hii nimekuwa nikikufundisha mambo mengi kuhusu maeneo matano katika maisha ambayo kwangu ninaona huo ni wito wangu, hiyo ni ikigai yangu, na hiyo ni passion yangu, na hiyo ni purpose yangu. Eneo la familia, eneo la ndoa, eneo la mahusiano, eneo la malezi na eneo la maendeleo binafsi au personal development. Maeneo haya matano ukifuatilia video zangu nyingi, vitabu vyangu vingi, post zangu nyingi, utakuta ninatembea kwenye maeneo hayo. Naomba leo unipe ruhusa ya kukukaribisha kama we ni mpya, mara ya kwanza kutazama video hii, mara ya kwanza kuingia kwenye channel hii. Kama bado hujasubscribe channel hii, ni kuombe kabisa kwa upendo wa Bwana uweze kusubscribe kitufe kilichoandikwa subscribe, kile cha chekundu, ukisha kigonga tu kitabadilisha rangi na kuwa cha grey, basi utakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia wa familia hii, na kila wakati tunapo upload video mpya utaweza kupata video kwa ajili ya kuyabadilisha maisha yako na ku add value kwenye maisha yako. Karibu sana katika familia ya watu wa kujifunza, familia inayokuwa kwa kasi sana katika baadhi ya familia zinazokuwa kwa kasi katika nchi ya Tanzania. I acknowledge you're from watching this video from different places ndani na nje ya Tanzania. You're warmly welcome. Leo naomba nikufundishe topic inayolenga eneo la personal development, maendeleo yako binafsi na maendeleo ya mabadiliko ya fikra zako ambazo utaweza kubadilisha maisha yako. Katika mambo haya huhitaji kipaji na bado utatoboa. Topic yangu ya leo katika mambo haya ninayokupa, nataka nikupe mambo manne. You don't need talent. Huhitaji kipaji na ni guarantee utatoboa. Kuna mambo kwenye maisha ambayo kiukweli huwezi kutoboa, unahitaji talent, unahitaji vitu ulivyozaliwa navyo. You need gift, unahitaji uwe gifted, unahitaji uwe talented kuweza kutoboa. Na kuna baadhi ya watu ambao wamefanya mambo makubwa kwenye ulimwengu ambao kiukweli ukiangalia is not school, sio skill, sio shule wala sio ujuzi. Wameweza kwa sababu they were gifted, wameweza kwa sababu they are talented. Lakini naomba nikupe baadhi ya vitu ambavyo havitahitaji jitihada za shule, havitahitaji kipawa chako au kipaji chako au kile kitu ambao Mungu amekupa ndani yako ulichozaliwa nacho, lakini ukiweza kuvizingatia utabadilisha maisha yako kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi ni shahidi, nimeyatumia maeneo hayo, nimefanya vitu hivyo na maisha yangu yamebadilika. Jambo la kwanza ni tabia ya kukomboa muda. Huhitaji kwenda shule kupata degree ya time management. Huhitaji kwenda college kupata diploma au advanced diploma ya time management. Huhitaji kusafiri uende nchi fulani ukajifunze au ukafundishwe kuhusu time management. Ni kitu ambacho unaweza kukubali kujifunza kupitia kusahihishwa, kupitia makosa uliyoyafanya, kupitia mentors ambao umejaribu kuwatafuta wa kusaidia kukumenta. Uwe na tabia ya kukomboa muda, uwe na tabia ya kujali muda. Na mara nyingi nasema mtu ambaye ana tabia ya kujali muda wake hatapoteza muda wa mtu mwingine. Ukiona unapoteza muda wa mtu mwingine, maana yake hata wa kwako huwezi kuujali. Huhitaji talent, huhitaji gift kufanikiwa kwenye kujali muda. You need a change of mindset kuweza kubadilisha namna ambavyo unautumia muda na namna ambavyo unaujali muda na namna ambavyo unaweza kumake maximum use of your time. Jambo la pili ni kiu ya maendeleo. Watu wengi sana tunaongea kuhusu maendeleo na kufanikiwa kwa mdomo, lakini matokeo ya uhalisia, matokeo katika maisha yetu ni tofauti na kiu zetu na maongezi yetu. Kwa nini? Kwa sababu we don't put passion into what we desire. Hatuweki kiu, hatuweki hamasa katika vile ambavyo tunataka tunavizungumza. Unazungumza unataka ujenge, unazungumza unataka ununue kiwanja, unazungumza unataka usome, unazungumza unataka urudi shule ukafanya masters au advanced diploma, unazungumza unataka ununue gari, lakini hakuna kinachoonekana katika matendo ambacho kinaonekana huyu mtu ana hamasa na anachokisema. Let me tell you my friend, if you don't put passion, kama hutoweka hamasa katika vile unavyovizungumza vya kuendelea, wakati wote maendeleo yako yatabaki kwenye mdomo na hayatobaki kwenye uhalisia. Ukitaka kuhamisha vitu kwenye mdomo kwenda kwenye uhalisia, Weka passion, weka kiu ya hayo maendeleo, na ile kiu itavuta matendo yatakayo kupeleka katika ulichokitamani. Jambo la tatu ambalo halihitaji gift, halihitaji talent, lakini litaweza kukupeleka kwenye kutoboa na kwenye kufanikiwa maishani ni positivity, fikra chanya. Wengi wetu tumeharibu vitu tulivyokuwa tunavitamani kwa sababu tuliweka fikra hasi kwenye kile kitu. Wengi wetu tulitunga mimba za mafanikio, wengi wetu tulitunga mimba za kupiga hatua kwenye maisha, lakini zile mimba zilikuwa aborted, zilitoka kwa sababu tuliingiza negativity katika fikra zetu, tuliingiza negativity katika mawazo yetu. As the man thinketh, kama mtu awazavyo ndivyo anavyokuwa, kama mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo anavyokuwa. Hata kama uliwaza kuweza mara 800, kama wazo la kwamba na labda nitashindwa likiingia kwenye akili yako, mimba ya kuweza kwako inatoka. Hakikisha unabadilisha fikra zako na kutazama mambo positive na kutazama mambo katika hali chanya, ili kila kinachokuja hata kilicho negative kiweze kubadilishwa kuwa positive na uyaendee mafanikio yako na maendeleo yako. Jambo la mwisho na jambo la nne, ni vizuri sana ujifunze kuweka discipline kwenye kila unachokifanya. Naomba nikwambie, discipline ndiyo gundi inayotugundisha sisi katika kila tunachokiwaza kwenye mafanikio yetu binafsi. Haijalishi umewaza kufanikiwa kiasi gani, umewaza kufanya nini, kujenga nini, kwenda wapi, kupiga hatua gani kwenye maisha. If you don't have discipline kwenye kitu unachokifanya, kama hauna nidhamu kwenye kitu unachokifanya, kamwe hautofanikiwa. Pointi ya kwanza niliyozungumza kuhusu kujali na kukomboa muda, hiyo nayo ni nidhamu. Topic ya kuendelea consistency kwenye kile unachokifanya, hiyo nayo ni nidhamu. Topic ya kuwa chanya, hiyo nayo ni nidhamu. Uwezo wa kuamka mapema, hiyo nayo ni nidhamu. Usipojitengenezea nidhamu kwenye kila unachokifanya, settling yourself a discipline, naomba nikwambie utaanza lakini hautomaliza. Haya mambo manne ni mambo ambayo huhitaji kipaji, huhitaji to be gifted, lakini unaweza kabisa kutoboa katika maisha yako. Watu wengi wananiandikia, wanataka kusoma vitu ambavyo navizungumza, wanataka kubadilisha maisha yao kwenye vitu ambavyo navizungumza, na wanauliza kama nimeviandika. Vitu hivi vingi nimeviandika katika vitabu tofauti tofauti. Leo na vitabu vitatu mbele yako. Kuna kitabu cha stress au msongo wa mawazo. Nini msongo wa mawazo? Nifanyeje ninapokuwa na msongo wa mawazo? Kuna kitabu cha najiandaa kwa ndoa, kwa kila mtu ambaye ana mpango wa kuingia kwenye ndoa au una ndoa changa, kitabu hichi kitakusaidia. Na kitabu cha kila mzazi au kinaitwa Malezi Yenye Tija kwa kila mzazi anayejali. Unaweza kuvipata vitabu hivi kwa kupiga namba zinazotambaa hapa chini, lakini naweza nikazitaja kama unaweza pia kuzisikiliza: 0769 112 116, 0769 112 116, ndani ya masaa 24 Tanzania nzima unaweza kupata vitabu hivi. Naitwa Dr. Chris Mauki.